Sasa yanafanyika mafunzo, zinafanyika semina za watu kuweza kujua namna ya kutumia pembejeo vizuri, namna ya kukabiliana na magonjwa kwenye mimea yetu. Na hili ndilo ambalo tuliwaomba wenzetu Wizara ya Kilimo. Kwa kweli niwashukuru sana, pelekee salamu kwa Mheshimiwa Bashe, nilimwandikia barua mwenyewe ya kumwomba, sisi tuna uhitaji wa kupata mafunzo haya.
Kwenye Wizara ya Kilimo kuna mradi ambao tunaita mradi wa kudhibiti sumukuvu Tanzania. Na mradi huu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ulianzishwa baada ya tatizo la sumukuvu ambalo lilitokea katika wilaya za Kiteto na Kondoa, ambayo takribani tulipoteza Watanzania wenzetu wazuri 19 katika lile tatizo lililotokea, na lilitokana na chakula ambacho zile familia zilitumia kwa kipindi kile. Tumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea sasa huu mradi kwa ajili ya kupambana na hili tatizo. Sumukuvu ukiangalia ni maneno mawili, sumu na kuvu. Sasa hii sumu inatokana na kuvu. Kuvu ni Kiswahili, lakini Kiingereza chake ni fungus. Kwa hiyo ni sumu inayotokana na fungus, ambayo sumu hii inaota kwenye mazao, sana sana mahindi na karanga. Inaota kwenye mazao mengine, lakini zaidi kwenye mahindi na karanga. Na ukiangalia kuna kiwango ambacho binadamu anaweza akatumia asipate matatizo. Yaani ile sahani yako ukaigawagawa vipande bilioni 1, vipande bilioni 1, ile sahani ya ugali pale, ukila vipande vitano mwili unasema hamna shida, mwili unaweza ukamudu. Lakini ukila vipande zaidi ya 5 hadi 10, zaidi ya hapo tayari ina maana mwili hauwezi kumudu hiyo hali, tayari inatengeneza tatizo la taratibu. Na shida hii ndio ambayo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa inatupata kwa sababu tunakula sumu kidogo kidogo bila kujua, alafu baada ya miaka 20 30 mbele ndio madhara unakuja kuyaona. Muda huo unaweza ukaona tatizo hili la sana sana kwa ukubwa kabisa ni tatizo la kensa ya ini, ndio inasababishwa na hali hiyo. Ingawa ukila kiwango kikubwa sana unaweza ukapoteza maisha hapo hapo.
Kilimo bado ni uti wa mgongo wa taifa hili. Zaidi ya 80% ya wakazi wote wa mkoa wa Singida tunategemea kilimo na ufugaji katika kupata chakula, lakini na kuongeza vipato ngazi ya kaya, na vivyo hivyo kwa taifa zima la Tanzania. Lakini kazi kubwa ya pili inayofanywa na serikali ni kufanya tafiti mbalimbali kwenye mazao, kwenye visumbufu vya mazao, kwenye viuatilifu, kwenye udongo. Mnaona uwekezaji mkubwa unaofanywa na serikali yetu kupitia mifumo mbalimbali, na mmojawapo ukiwa huu uliotuleta hapa siku ya leo. Mafunzo ambayo yanatuimarisha sisi wakulima na wafugaji, na tuweze kwenda kuzalisha kwa ufasaha na tuzalishe kile kitu ambacho kina tija kwenye ngazi ya familia na ngazi ya jamii. Mwaka 2019 serikali yetu ikaanzisha mradi wa TANIPAC na usalama wa chakula. Mradi huu ni wa kukabiliana na sumukuvu kama ambavyo yeye alivyoeleza. Kuzalisha ni moja, lakini unazalisha chakula salama ni namba mbili, kwamba unapoenda sokoni basi wale unaouzia chakula chako au wewe unaotumia lazima uwe na usalama baada ya kutumia chakula kile. Kwa hiyo huu nao ni uwekezaji mkubwa wa aina yake. Elimu tutakayoipata hapa tuhakikishe tunaitumia, lakini na nyinyi mkawe mabalozi wazuri kwenye zile jamii ambazo zinatuzunguka, mkafikishe elimu hii.
Hongera kwake Mheshimiwa Rais, hongera kwa Mheshimiwa Waziri wetu wa Kilimo. Niseme sisi Wanasingida tumefarijika sana kuwaona, karibuni sana, na mafunzo haya si kwa hawa tu, tutahakikisha yanakuwa ni endelevu na yanafika kwa Wanasingida wote 2,858,000, kwa sababu ni muhimu sana katika muda huu ambao tuko nao. Baada ya maneno haya, kwa heshima kubwa, kwa unyenyekevu mkubwa, ninaomba nitamke sasa mafunzo haya maalum ya mapambano na upeanaji taarifa dhidi ya sumukuvu nimeyafungua rasmi.
Mafunzo haya kwa kweli nayazungumzia. Wakulima wengi walikuwa hawajui maana ya sumukuvu. Kutokana na mafunzo ya leo, kwa kweli tumepata faida, kwa sababu tunaenda kuyafanyia kazi, kwa sababu tunaenda kuona kitu ni kitu gani ambacho kinafanya yale mazao yapate sumukuvu. Wakufunzi, semina zishuke mpaka chini, kwa sababu wakulima walio wengi wako vijijini. Wakulima wanaolima mazao kama karanga, mahindi, viazi wako vijijini. Elimu hii iwafikie na hata wale walioko chini kabisa vijijini, ili kupata elimu hii ili iwasaidie.
Kwa jina naitwa Doto Clement, mimi ni mkulima natokea kata ya Minga. Nimeweza kujifunza kumbe hata ng'ombe akila ile sumukuvu inaleta changamoto katika mwili wa binadamu. Pia mazao yakipata sumukuvu ina maana soko lile linashuka. Kwa hiyo mahindi yale kidogo bei inaweza ikawa imeshuka au yasipate soko kabisa. Nawaambia waandaji wa mafunzo, tunafurahi kupata elimu hii, wengi tulikuwa hatujui, na sisi tutakuwa walimu kwa wakulima wenzetu.
Naitwa Ramadhani Saidi Yusufu, diwani wa kata ya Mtipa, manispaa ya Singida. Kwa kweli kupitia mafunzo haya yanatuletea tija kwa wakulima wetu, kwa sababu wataondokana kilimo cha mazoea na kuwa na kilimo chenye tija na kuletea ufanisi. Lakini kupitia mafunzo haya pia yanatuletea uwezo wa wakulima wetu kujenga taswira nzuri ya kuona kwamba kumbe kilimo, kuondokana na ile dhana ya kusema kwamba tu ni kilimo uti wa mgongo, baadaye kitatoa matunda, watasomesha watoto wao, lakini pia watafanya shughuli zao za kimaendeleo, ujenzi na vitu kama hivyo. Kwa kweli ni wakati mwafaka hapa. Kwa kweli tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kupitia waziri wake na wasaidizi wake. Kwa kweli kwa sasa hivi hapa wameshatupa sisi dhima, sisi ambaye tumefanyiwa mafunzo haya tunapeleka kwa wakulima wetu, na ndio hasa kwenye malengo. Na hawa naamini kwa sasa hivi kwa teknolojia inavyokuja watapokea kwa uzuri.